Sasa dawa yetu inaanzia hapa. Kupata mtoto sio jambo la kawaida. Kuna watu wanavunja ndoa zao kwa sababu hawana watoto. Uzazi unakuwa mgumu. Mimi nimeahidi kukusaidia. Hii dawa itakufanya wewe urejeshe furaha ya ndoa yako. Utapata mimba na utazaa mtoto. Unanielewa?
Ndiyo mtaalamu.
Hili ni yai, lakini lina vitu vingi ndani yake. Dozi ya hii dawa ni siku 30, mwezi mmoja.
Sawa.
Hii dawa utatakiwa kila siku kuanzia leo uwe unakuja hapa,
Ndiyo. Sawa.
unatumia hii dawa, unaondoka mpaka siku 30.
Ndiyo. Haina shida.
Ila ina ugumu kidogo.
Ugumu gani tena mtaalamu?
Hili yai lina dawa yake ndani ambayo inatakiwa iwekwe kwenye sehemu yako.
Sehemu yangu? Kivipi?
Kila mwanadamu ana sehemu yake ambayo inakuwa ina siri ndani yake. Kwa hiyo dawa iliyoko humu inatakiwa iwekwe kwenye sehemu yako ya siri.
Ndiyo. Hilo halina shida, mbona ni jambo rahisi sana kwangu.
Ni gumu na sio kazi yako. Inatakiwa dawa hii iwekwe kwenye sehemu yangu, halafu mimi nikuingilie wewe, tupush dawa iende kwa siku 30.
Wewe mganga, kwa akili yako unaona hilo jambo ni jambo jepesi? Hivi unajielewa kweli we mganga? Eh? Eti nikuingilie kimwili, eti ni push hiyo dawa. Haki ya nani? Yaani hivi mganga umenichukuliaje? Yaani unanionaje kwa mfano? Yaani mimi mke wa mtu niende nikafanye mapenzi na wewe. Yaani hiyo kwa lugha nyepesi tu ungerahisisha tu sentensi zako kwamba unataka nifanye mapenzi na wewe. Nimechanganyikiwa mimi. Kwa hiyo umekaa ukaplani, ukajizungusha zungusha humo ndani, unataka uje unitapeli mimi kupitia ile yai lako, si ndio? Kwamba unataka kufanya mapenzi na mimi. Kama hiyo dawa unaamini kwamba unataka iingie kwenye sehemu zangu za siri, si unipe mume wangu akaniwekee. Mume wangu anaiweza sana hiyo shughuli, anaweza hata mwenyewe kuniwekea. Kwa nini uniwekee wewe? Muangalie sura ilivyompalama. Kwa hiyo hapo unajisikiaje sasa kuongea hilo neno yani? Unajisikia burudani au umenionaje? Yaani umeona mimi ni mfanyabiashara, nimekuja hapa kwako nina shida sana, ndio na shida ya mtoto, lakini sio kwa hicho ulichokiongea. Samahani sana. Sikujua. Kwanza wewe ni mshenzi, afu wewe ni mganga tapeli, wewe ni mwizi wewe. Yaani mimi siku nikikanyaga hapa labda sijazaliwa. Yaani leo ndio mwanzo na mwisho, mtizame kwanza. Mshenzi mkubwa wewe, huoni hata aibu. Zitakuponza mtaalamu wewe. Tafuta mwanamke uoe. Acha kutamani tamani wateja. Siku 30. Wewe unaona siku 30 ni ndogo. Yaani mimi kila siku natoka nyumbani kwangu nakuja hapa siku 30 una push dawa. Mshenzi nini? Mwenda wazimu mkubwa wewe. Kafie huko. Ujana wako sio umekula na nani uzee utakuja umalizie kwa wateja wako, mshenzi wewe mwanaharamu.
Acha mambo ya kipumbavu, sawa? Mimi nimeshakwambia nimekuchoka.
Ni mume.
Sitaki kabisa kuendelea kuishi na wewe.
Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Nakufanyia nini? Wewe unashindwa kweli hata siku yani kunibebea mtoto hata mmoja, hata mmoja kila siku wewe ni hakuna dalili zozote zile za kutafuta maembe za manini hakuna. Mimi mwanamke wa hivi siwezi.
Basi nisamehe mume.
Nimeshakwambia sitaki. Sitaki kuendelea kuishi na wewe. Wewe mwanamke gani ambaye hata kuzaa unashindwa kunizalia kweli?
Hapana mume wangu, basi nisamehe mimi.
Sikia nikwambie, acha upumbavu. Acha ujinga.
Basi mume wangu usiniue.
Wewe mwanamke, mimi humu ndani nimekuchoka. Ninachokitaka ni mtoto, sitaki mambo mengine.
Basi mume wangu, lakini naomba unisikilize basi, naomba univumilie mume wangu, bado nipo kwenye maombi.
Nakusikiliza mpaka lini? Nakusikiliza mpaka lini? Maombi unaomba miaka mingapi unaomba mpaka leo nakusubiria unaomba na hajajibiwa hayo mambo miaka mitatu.
Hapana mume wangu. Sikilize, mimi bado namuomba Mungu atatusaidia, atapata tu mtoto mume wangu, kuwa mvumilivu.
Basi mimi bado nakuhitaji.
Siwezi nikavumilia kwa hili, nimevumilia mengi sana. Nimevumilia miaka mingi, naendelea kuvumilia, navumilia mpaka lini? Toka, toka kwangu.
Nisamehe mume wangu jamani, kwa mvumilivu. Utaniua. Basi mume wangu nisamehe mimi, nisamehe jamani, utaniua. Unaniua jamani. Jamani.
Toka kwangu, toka kwangu, sitaki kukuona hapa. Toka.
Basi. Lakini jamani, kwa nini
Toka kabisa, sitaki kukuona mpumbavu mjinga wewe.
naondoka mimi hapana. Naondoka.
Wewe, wewe.
Basi mume wangu, lakini kwa nini unanifanyia mimi hivyo?
Yaani usirudi tena hapa.
Nitaenda wapi?
Wewe, kuna nini?
Nimepigwa.
Na nani?
Shemeji yako amenifukuza mimi.
Kwani imekuwaje?
Amenifukuza, amenipiga.
Jamani. Ukienda kumshtaki hisi ni kesi. Mwisho aje akuue jamani, hao wanaume wamekuwaje jamani?
Kwa nini Mungu anaruhusu haya yatokee kwenye maisha yangu? Kwa nini anaruhusu yatokee kwenye ndoa yangu? Ndoa yangu haina furaha, haina amani. Kila siku mimi ni wa kupigwa.
Hapana shoga, usiseme hivyo, usiseme hivyo, atabadilika tu.
Nitaishije mimi?
Mimi naamini atabadilika. Yaani shemeji ipo siku atabadilika.
Atabadilika lini? Kila siku mimi napigwa.
Mvumilie shoga yangu. Kweli anafikia hatua hii kweli kupiga divi jamani. Kumbe ana unyama kweli shemeji.
Niliona kweli haya ndo maisha gani? Kila siku mimi napigwa hivi kweli? Basi shoga yangu, naomba unistiri hata siku tatu tu, hasira zake zikiisha mimi nitaondoka.
Usijali, karibu mimi tu niko tu hapa naishi mwenyewe. Usiwaze shoga yangu. Utakaa, usiwaze shoga yangu.
Sawa, asante.
Utakaa shoga yangu, usiwaze. Halo. Hey baby. Mke wako kaja huku sijui anasema umempiga. Afu kaniambia eti anaomba kukaa siku 3. Mimi nimemkubalia. Mi bwana hamna, mimi njoo mtoe bwana. Sasa kiingia hapa ndani sijui itakuwaje, ikuta na mashati yako unajua yapo huku. Mimi njoo mtoe bwana, siwezi. Afu baby, afu unajua yani una siku sikuoni, wewe mwenyewe hutaki kuja, sijui inakuwaje. Njoo bwana mwenzangu nakumisi. Aya. Shoga yangu pumzika, uje uoge, badilisha na hizi nguo. Hizi alama hizi. Mimi chemshie maji nikukande kande.
Nashukuru sana shoga yangu, lakini mimi bado nampenda mume wangu. Sijui hata amelogwa, yani hata sielewi. Kila siku yani ni kelele, ugomvi, kila siku nimekuwa ni wakupigana.
Ni hasira tu. Yaani akikaa kitulia, hasira zitamwisha. Ataanza kutafuta mwenyewe. Mimi nakwambia. Wala usiwe na hofu yoyote.
Hapa unafanya nini? Umekuja kufanyaje hapa?
Lakini mume wangu acha hasira.
Nakwambia hapa umekuja kufanya nini? Sitaki kukuona mazingira ya karibu. Nenda kwenu, huna kwenu. Mambo ya ndani unayaleta kwa majirani. Ili iweje? Wewe begi ulilokuwa nalo liko wapi?
Hapana shemeji, usiseme hivyo shemeji.
Begi ulilokuwa nalo liko wapi?
Shemeji usiseme hivyo shemeji.
Mume wangu nisamehe basi.
Begi ulilokuwa nalo liko wapi?
Mimi nakupenda mume wangu.
Shemeji, hebu taratibu basi
Fanyeje wewe? Ulilokuwa nalo liko wapi?
Shoga yangu naomba unisaidie mimi.
Begi ulilokuwa
shemeji. Jamani.
Ataniua.
Begi ulilokuwa nalo liko wapi?
Mume wangu usinifanyie hivyo basi.
Leta begi yake. Toka.
Sawa, naondoka.
Sitaki nikuone hapa karibu. Sitaki kukuona karibu.
Basi sawa, naondoka, unisaidie begi langu shoga yangu.
Hapana shemeji, usifanye hivyo shemeji, hapana.
Leta begi lake, leta begi lake. Mlete begi lake.
Shemeji, mstaarabu basi shemeji.
Basi basi, naondoka.
Leta begi, sitaki kukuona hapa, nenda huko mbali.
Kumbuka basi tulipotoka, kwa nini unanifanyia hivi?
Tumetoka wapi? Miaka 4, miaka 3, hakuna hata mtoto, hakuna chochote, hakuna dalili za mimba, hakuna
Lakini sisi sio Mungu. Sisi sio Mungu, mume wangu, kuwa mvumilivu.
Nakuomba utoke hapa. Begi ulilokuwa nalo liko wapi? Begi ulilokuwa nalo.
Basi shoga yangu, sawa, naondoka, naondoka. Basi Leta begi langu bwana.
Utakuja.
Nitakuunganisha na wewe mpumbavu mjinga wewe. Leta begi. Sitaki kukuona hapa.
Lakini mume wangu usinisamehe.
Mambo tunakuwa mambo ya ndani unakuwa unaleta hadharani kwa watu, si ndio?
Mimi bado nakupenda, nakupenda mume wangu, usinifanyie hivyo.
Mambo ya ndani unakuwa unaleta hadharani kwa watu. Hey, achia. Shika. Toka hapa. Potea.
Naondoka.
Toka. Afuna. Toka. Toka basi nenda huko kwenu. Una kwenu. Pumbavu mshenzi nini?
Umenifurahisha. Fanya vizuri.
Kuna mwingine unakuwa unatia mkwala, unatia mkwala.
Nilikuwa nawaza huyu akiingia huko ndani ya mashati inakuwaje?
Muda mwingine unajikakamua kama mwanaume.
Nilikuwa nawaza tena jamani anakaa ndani huyo.
Mimi siwezi nikakaa na mwanamke hazai. Hajawahi hata kupata kichefuchefu, hajawahi kuangua maembe mabichi.
Hajakula tandiu.
Siwezi. Fanya hivi, nenda ndani na kuja, sawa?
Haya wewe ikononi lakini.
Nenda ndani.
Haya.
Ni chungu ukinywa, lakini itakusaidia. Hii itakusaidia. Natosha. Hataki kukuona tena, kakufukuza.
Ndio. Lakini mimi bado nampenda mume wangu, bado naipenda ndoa yangu.
Yeye hakupendi, hakutaki tena.
Naomba unisaidie mtaalamu, nisaidie.
Msaada wangu unaishia hapo. Unatakiwa kurudi sasa, mkakae myamalize.
Hapana, mimi siwezi kurudi tena kwake. Maisha yetu yamekuwa ni ya ugomvi kila siku. Kila siku mimi nimekuwa ni wa kupigwa, hakuna furaha, hakuna amani. Siwezi kurudi. Nakuomba mtaalamu unistiri angalau hata siku tatu tu, hasira zake zikiisha naweza nikarudi.
Mimi hapa siishi na mke, wala hakuna mteja alishawahi kulala hapa. Wewe uondoke,
Kuomba mtaalamu nisaidie, sina pa kwenda, mimi nitaenda wapi? Sina namna nyingine mimi ya kuweza kujisaidia. Nisaidie nakuomba, nistiri siku tatu tu, alafu nitaondoka.
siku moja inatosha. Utalala leo, kesho utarudi kwa mume wako.
Sawa, nashukuru sana mtaalamu, asante sana. Samahani kwa kuharibia usingizi wako.
Habari ya wewe?
Salama.
Nilizani umeshajiandaa kwa ajili ya kuondoka.
Ni kweli mtaalamu, lakini mimi nina jambo kidogo.
Jambo tena, tulikubaliana leo unatakiwa uondoke.
Ile siku ya kwanza nilipokuja hapa, kuna masharti ulinipatia, lakini mimi sikukubaliana nayo. Hivyo nimekaa nikafikiria, nikawaza, niko tayari nayo masharti ulionipatia. Kwa hiyo naomba tu uanze kunihudumia.
Nianze kukuhudumia.
Ndiyo.
Ile dozi unatambua inahitaji siku 30. Hizo siku utakuwa ukiishi wapi?
Nitaishi hapa hapa mtaalamu.
Siwezi kufanya hivyo. Nilikwambia masharti ya ile dawa Ni siku 30. Unakuja na kutibu, unarudi nyumbani kwako. Unakuja na kutibu, unarudi. Na sio kukaa hapa kwangu. Hapa hawakai wateja.
Lakini mtaalamu, naomba unistiri nimalize dozi. Mimi sina pa kwenda, taenda wapi?
Siwezi kukaa na wewe hapa siku 30. Wewe ni mke wa mtu.
Sawa mtaalamu, lakini nakuomba, naomba basi angalau nimalize hiyo dozi.
Ukimaliza dozi unaondoka.
Sawa.
Sawa. Twende ndani kwa ajili ya dozi.
Nashukuru sana mtaalamu.